Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi wafaqana lilislam wa wa'adana dukhula fi dari salam. Ashhadu an la ilaha illa Allah almaliku assalam wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ba'athahu Allahu nabiyyan bidin lislam wa ala alihi wa sahabatihi dhawil himmati wal iman wal islam. Amma ba'd. Leo tunaleta somo la vitu gani, sababu gani za kujibiwa dua na kuondoka mazonge. Sababu gani za kujibiwa dua na kuondoka mazonge? Sababu gani za kujibiwa dua na kuondoka mazonge? Somo hili limeleta baadhi ya ndugu zetu kusema, shekhe, mimi mbona kila nikiomba Mwenyezi Mungu, shekhe, naswali vipindi vyote, nasoma nyiradi usiku, nasimama, lakini shekhe, mazonge yangu hayaishi. Sasa nakuletea vitu vingine. Niliwaambia nitawajibu, sasa leo ninajibu. Na hawa watu ni wenzetu katika grupu letu hili la channel yetu hii. Wengine tunao Tanzania, lakini wengine wako mbali. Sasa kujibu mmoja mmoja kwa wakati wake, niliwaambia nitawajibu kwa pamoja. Sababu, njia ya kujibiwa dua na kuondoka mazonge. Si kila tatizo litatatuliwa na kusali. Si kila tatizo litatatuliwa na kufunga. Yako matatizo hayatatuliwi na saumu wala funga. Ndiyo maana Uislamu una ibada nyingi tofauti tofauti, kwa maana inawezekana hii ikawa sio njia yako nyepesi ya Mwenyezi Mungu kutatulia, ameweka ibada nyingine. Kwa hiyo kuna ibada nyingi nyingi. Sasa sikiliza hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi fupi tu, hadithi ambayo inasumuliwa na Ibn Umar radhiyallahu anhu, yani Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasimulia hadithi, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake na amani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema man arada an tustajaba da'watahu, man arada an tustajaba da'watuhu wa an tukushafa kurubatahu, wa an tukushafa kurubatahu falyufarrij an mu'siri, falyufarrij an mu'siri. Hadithi fupi tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man arada an tustajaba da'watahu, mtu ambaye anataka dua zake zijibiwe haraka, mtu ambaye anataka dua zake zijibiwe. Ni kweli ukiswali ukaomba dua baada ya sala inakwenda wepesi. Ni kweli ukifanya qiyamu laili ukaomba dua inakwenda wepesi. Ni kweli mtu akifunga akiomba dua inakwenda wepesi. Lakini sio njia hizo tu ndio zimewekwa kwamba za kujibiwa dua. Inawezekana hizo njia kwako Mwenyezi Mungu hajazijalia kuwa hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakupa njia nyingine. Man arada an tustajaba da'watahu, yoyote yule ambaye anataka zijibiwe haraka, ijibiwe haraka dua yake, yale maombi yake yajibiwe haraka. Wa antukushafa kurbatahu, Na yaondolewe mazongezonge yake, yale yanayomzongazonga yaondoke. Na akasema falyufarrij an mu'siri, falyufarrij an mu'siri, amtafutie faraja mtu mwenye jambo linalomsumbua. Falyufarrij an mu'siri, amtafutie faraja mtu mwenye jambo linalomsumbua. Rawahu al-Hakim, hadithi amepokea Imamu Hakim na pia ni hadithi hasan. Man arada an tustajaba da'watahu, yoyote ambaye anataka zijibiwe dua zake, ijibiwe dua yake, wa antukushafa kurubatahu, na anataka yaondoke mazonge yake, ana jambo limemzonga anataka liondoke, falyufarrij an mu'siri, atafute ufumbuzi wa kumtatulia jambo mtu mwenye uzito, mtu ambaye linamsumbua. Mifano iko mingi. Kwa mfano, wako watu wana athari ya macho. Wewe fanya utaratibu wa kuwa unamleta msikitini, unamleta msikitini, ukiomba dua zitakuwa zinajibiwa mapema na pia mazonge yataondoka. Nakupa mfano wa kwanza. Lakini wako watoto ambao wana shida ya kufahamu. Wewe unazo dua za kuwapa wale watoto wakawa na ufahamu mwepesi, na wewe una dua zingine unaomba hazijibiwi na mazonge unayo. Hebu wafariji wale watoto. Jirani yako anapata shida sana kuzunguka, kumbe wewe una kichochoo hapa rahisi tu, kikifungua jirani yako atapita kwa urahisi. Hebu fungua hicho kichochoo basi jirani yako apite, akishapita funga. Wagonjwa hospitali wanahitaji faraja ya kwenda kutazamwa tu, uende ufike pale, habari yako, kama ni mtu mzima mwamkie, fanya hivi, msalimie, mfariji, utapona, kuugua sio kufa, mtegemee Mwenyezi Mungu. Hiyo tu inaweza kuwa ni sababu ya wewe kujibiwa dua na kuondoka mazonge yako. Lakini kitu kingine, inawezekana shekhe wako ana familia lakini hana mfanyakazi, mke wake anataabika taabika sana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe huwezi kumchukua mke wako akaenda nyumbani kwa shekhe hata akamsaidia mke wa shekhe kuosha vyombo hata siku moja. Haya tunashindwa. Lakini wazazi wetu, mimi hasa ikiwa wazazi wangu walikuwa wakienda kufanya kazi kwa shekhe bure. Kwa hiyo hebu tafuta mtu ambaye unaona amezongwa zongwa, basi msaidie, mtafutie faraja. Itakuwa ni sababu ya wewe kuomba dua, Mwenyezi Mungu naomba riziki yangu irahisishe. Mwenyezi Mungu akubalie akakurahisishia riziki. Mwenyezi Mungu nakuomba na jirani yangu ananikera, nipe ufumbuzi. Mwenyezi Mungu akuondolea kero ya jirani kwa wewe kumfariji mtu. Wako watu wana mapesa leo lakini wana matatizo chungu mzima. Utashangaa, huenda sadaka wanapozitoa wanatoa edha kwa ria, wanatoa edha wanawapa watu watostahiki, kwa sababu kuna sadaka nyingine unampa mtu ambaye hastahiki. Iko hivyo. Yaani unamwacha sungusungu, unaenda kumpa mtu ambaye yeye hastahiki, edha tuko ni rafiki yako. Unawaita marafiki, unawapiga soda marafiki. Hizo soda ungempelekea sungusungu na familia yake ingekuwaje? Sasa inawezekana pia unatoa sadaka mahala ambapo sipo. Hiyo pia inaweza ikawa haimalizi shughuli zako. Kwa hiyo nimeleta darsa hili kwa watu ambao leo tuna shida chungu mzima. Kama una hii una hii, kama huna hii una hii. Ebu weka utaratibu, angalia mtaani kwako nani ambaye ana jambo linamsumbua ambalo wewe unaweza kulitatua. Hata hivyo wewe inawezekana ni fundi, Lakini kila tukita msikitini kujenga lazima utilipishe. Ni sawa, ni kazi yako, huwezi kufanya bure tu siku moja halafu ikawa hiyo kutufanyia bure sisi umetufariji, ikawa ni sababu ya kuangukiwa mambo yako. Au msikitini kuna shughuli inahitaji marekebisho na we ni fundi, lakini una oda zako, subiri kwanza nimalize oda huko. Wakati kazi ya msikiti ukifanya siku moja tu inaisha, na hizo oda zako hizo zina mwezi mzima. Si vizuri hivyo. Hebu tafuta faraja basi, hebu nenda ukafajia hata msikitini bwana, kuna watu mchanga unatudhuru tukisujudu, na we una jambo, si njoo ufajie msikiti, utakuwa umefariji maamuma. Jamani, mbona amali ziko nyingi? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada an tustajaba da'watahu wa an tukshafa kurbatahu fayufarij an musiri. Msikitini kukiwa kuna sehemu ya kutawadhiwa, kuna uchafu uchafu, na wewe pia unatawadha, hebu njoo siku moja msikitini ukaamue kusafisha pa, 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 pa. Hawa ambao walikuwa wanakija wakiona ule uchafu, hata kama wasemi hawezi kusafisha, utakuwa umewafariji. Itakuwa ni sababu ukiomba dua inajibiwa, ukiwa na kero itaondoka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.